TV, pamoja tufurahie.
Haleluya, oh, haleluya, eh. Haleluya, oh, haleluya, eh. Vyote vitapita lakini neno lako ni la milele. Vyote vitapita lakini
Na mpenzi mtazamaji, karibu karibu sana katika kipindi chako cha Shangwe Request. Asubuhi ya leo ninayo furaha kubwa sana kukaribisha siku ambayo Mungu ameitengeneza nasi tutaifurahia na kuisherekea, maana Mungu akifurahi nasi tunafurahi. Mpenzi mtazamaji, sijui umekuwa na usiku wa namna gani, sijui umeamka je mahali ulipo. Mimi nimeamshwa nikiwa mwenye buheri wa afya, mzima, mwenye nguvu, na neema yake Mungu imenifinika. Ndipo sasa nimekuja sasa asubuhi ya leo katika sebule yako tuweze kuwa na mchana mwema katika kipindi kipendacho cha Shangwe Request, kipindi ambacho kinakuletea nyimbo za sifa, nyimbo za kumtukuza Mungu mchana huu wakati unaendelea na shughuli zako za kila siku. Kuna yule mtu ambaye ananitazama wakati huu, ananitazama akiwa ofisini. Kuna yule mtu ambaye ananitazama sasa hivi akiwa nyumbani, na kuna mwingine ananitazama sasa hivi maybe yuko mahali tu kwa gari amepaka ama anatembeza, but anaangalia tu, anafuatilia kipindi. So ningependa sana kukaribisha kwa moyo mkunjufu katika kipindi chako cha Shangwe Request, kipindi ambacho kinakubariki na kipindi ambacho kinapendwa na wengi. Leo nimekuandalia mambo maalum, mambo mingi mazuri ambayo kama kawaida yetu katika kipindi hichi tunakuwa tuko na nafasi ya kuweza kucheza nyimbo ambazo unapenda, ututumie request zako, unaweza pia kutupatia maoni yako, na pia tutakuwa na nafasi ya kuwa na mahojiano. Leo pia nimebarikiwa kuwa na mgeni, sitamtaja, lakini ningependa tu wewe mwenyewe utaweza kumshuhudia wakati tutaanza mahojiano katika link yetu ya pili. Kwa hivyo ni dada wa nguvu, ni mtumishi mzuri wa Mungu na tutamleta hapa. Jana tulikuwa na baraka kuwa naye Reverend Fanis na tukaongea mambo mazuri sana kuhusu kipindi chake ambacho kitakuwa Jumamosi, ama itakuwa ni ordination yake Jumamosi, ambayo tulizungumzia kwa kirefu ya kwamba anaenda kuwa ordained as a bishop. So tungependa kualika sana hiyo siku, msikose kupatikana, ni kesho kutwa tu. Kwa hivyo hakikisheni tunaenda na itakuwa pale Kajonjo. Karibu sana katika vasi yetu ya leo. Tutatoa somo letu kutoka kitabu cha Luka mlango wa 19 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 19. Topic yetu ya leo inazungumzia kuhusu toba, toba ya kweli. Toba ya kweli ndiyo topic yetu ambayo tunazungumzia siku ya leo. Tutaenda katika swali letu la leo, pia tunalo. Ninajua kuna watu ambao walileta majibu yao jana kuhusu swali la jana, na tulisema kwamba leo tutaweza kuzungumzia ama kupata majibu ya lile swali tuliuliza jana, lakini leo pia nimeongeza swali lingine ili tuweze kujua ni nani pia atapata katika swali yetu ya leo. Mpenzi mtazamaji, hapa ni Raia TV, karibu sana. Unaweza kutufuatilia katika tovuti zetu, tuko pale website, unaweza kutupata pale followers, tuko pale Twitter, tuko pale Instagram, tuko pia Facebook na pia tuko YouTube. Unaweza kutufuatilia pale, naomba utufuatilie ama ufollow. Kwa kizungu tunasema kufollow. Kufollow ni kufuata. Sasa wewe kama ni mpenzi wa Raia TV, tufuate hapo, tuachie alama yako na sisi tutaweza kugrow pamoja na tunaweza kuwasiliana pamoja kwa mengi ambayo yanaweza kutuhusisha pamoja. Nambari zetu za mawasiliano pia, kama uko na utakuwa na nafasi ya kuandika jibu na pia kufanya request yako, nambari zetu ni 0700 330120, na nafikiri unaiona katika screen zetu. Hiyo ndio unaweza kuwasiliana na sisi kwa kutuma arafa. Tunaomba tu ututumie text message, hiyo itatufikia, ama WhatsApp itatupata vizuri. In case umetuma WhatsApp na haijafika, basi naomba ututumie arafa ya inaitwa text message, na hiyo tutaipata vizuri. Mimi nahodha wako Randleson Saab, kama kawaida tuko hapa kwa ajili yako, na mimi pia unaweza kunitafuta, tuko Facebook, unaweza kunifuata Facebook Randleson Saab, tunaweza kuwa marafiki, na pia kunayo page yetu ya Shangwe Request iko hapo hapo upande wa Facebook, unaweza kwenda kufollow, unaweza kuifuatilia na tukaweza kupata mengi sana kutoka yale ambayo yanayojiri katika kipindi chako ambacho unachokipenda. Pia unaweza kupata baadhi ya nyimbo zangu hapo YouTube, utanipata tu kama Randleson Saab. Utanipata hapo, na official channel yangu mara nyingi iko na alama ama nembo ya black, white na reddish. Hiyo ndio official. Ziko nyingi zimetengenezwa, lakini ile yangu official ni hiyo ya red black, ile picha iko na red black pamoja na white. Sasa hiyo ndio official yangu. Ukisubscribe utakuwa umeinua kazi ya Mungu na utakuwa umeinua uimbaji wangu. Ukilike, kushare na kuangalia zile video, kushare na marafiki, pia utakuwa unainua kazi ya Mungu kupitia uimbaji. Nambari zangu ni zile 07205918 54. Hizo ni nambari zangu kwa mawasiliano. Ukipenda kunipigia, ungependa maybe kutuma arafa, na maybe ungependa kuwa na prayer request ama prayer request tunaipokea pia, kwa sababu ya kuweza kujumuika pamoja na tushikane mikono kwa utukufu wa Mungu. Maana inabidi tushikane mkono wakati huu ili mambo yasitulemee sana. Tukishikana mkono, Mungu anasaidia, tunasonga mbele pamoja kama watoto wa mtu mmoja. Karibu sana mpenzi mtazamaji, ni kama vile nilikuwa nimekuambia, verse yetu ya leo natoa kitabu cha Luka mstari wa 19, no, chapter 19 verse 1 to verse 19, ambayo ni historia ya Zakayo amekutana na Yesu Kristo. Alafu topic yetu ni toba, tunazungumzia kuhusu toba ya kweli ambayo itakuwa topic yetu ya leo. Na swali letu la leo ni ili: nilitumwa na Mungu nikatorokea Tarshishi. Mimi ni nani? Nilitumwa na Mungu na nikatorokea Tarshishi. Mimi ni nani? Inakupatia option kama kawaida vile tunakuanga nayo ili tusaidiane. Lakini kunafika wakati nitatoa hiyo mwa Kenya nitaitoa tuweze kuona sasa ni kina nani kweli wanasoma Biblia na wanafuatilia neno la Mungu wakienda kanisani. Sio wale watu ambao wakati neno la Mungu linaendelea unapata mtu amelala. Nataka wale ambao wanafuata mahubiri. Ukifuata mahubiri utapata hii maswali yetu vizuri bila kuwa na shida. So nilikuwa naulizia ni nani ambaye okay, amesema nilitumwa na Mungu nikatorokea Tarshishi. Huyo ni nani? Option number 1 ni Yeremia, option number 2 ni Yohana, ama option number 3 ni Yona. Hapo mpenzi mtazamaji, wakati sasa ni wako wa kwanza kuchukua simu. Nambari zetu ziko pale, unaona 0700 330120. Hizo ndio nambari zetu, unaweza kutuma arafa, unaweza kajibu tayari maswali, kwa sababu tayari nimeona watu washaanza changamka, zishaanza kuja, kuna mtu anataka kuchelewa leo. Asante sana. So option zetu ni zile tatu: Yeremia, Yohana ama Yona. Nilitumwa na Mungu nikatorokea Tarshishi. Hawa watu watatu kuna jibu moja iliyo sahihi. Chukua simu yako mpenzi mtazamaji, uweze kuniandikia ni nani ambaye alitorokea Tarshishi, na pia unaweza kunieleza umeamkaje siku ya leo na unatazama kutoka wapi. Katika kutuma nyaraka yako ama arafa yako, hakikisha unaanza na jina lako kamili, alafu unaenda kwa location mahali ulipo. Maybe unatuangalia sehemu za Nyali, unatuangalia sehemu za Ukunda, unatuangalia sehemu za Nairobi. Andika location yako, alafu unaweza kujibu swali ama unaweza kutoa komenti yako yoyote ile ambayo ungependa tupate kuisoma na inaweza kutufariji. Kwa hivyo ningependa sana kukaribisha rasmi moja kwa moja. Nitapenda kurudia swali letu ya jana na niweze kutaja wale washindi wa jana waliopata kufaulu katika kupata jibu lililo sawa. Jana tuliuliza swali ya kwamba hakuna ajuaye wakati wala saa ila Baba peke yake. Haya maneno yalisemwa na nani? Hiyo ndio ilikuwa swali letu la jana. Ehe, nimeona wengi wengi wamelipatia, lakini wengine nao naona wameenda. Mimi nitataja wale ambao wamelipatia kwa sababu sitaki kutaja wale ambao walilikosea. Nataja tu wale ambao walipata max, wale ambao walishika vizuri na wakasema nikawekea tick, wale ambao walipata ndio nitawasomea. Naona ndugu yetu Morino Kalama amepatia swali hilo akasema ni Bwana Yesu. Maana option za jana zilikuwa ziko tatu. Option ya kwanza ilikuwa ni mwana mpotevu, option ya pili ilikuwa ni Bwana Yesu, na option ya tatu ilikuwa ni Isaka. Lakini sasa hawa majina nataja ni majina ya wale ambao walipata swali jibu lililo sahihi, maana majibu yalikuwa ni mengi, lakini sasa niliona nichukue tu wale ambao walishinda ili nipate kuwataja. Na wakati nitawataja, endeleeni sasa na mtihani wa leo tuweze kujua tutafanya vipi. So waliofaulu jana ni ndugu yetu Morino Kalama kutoka Bamburi, alisema ni Bwana Yesu. Tunaye Matilda kutoka Ukunda, amesema ni Bwana Yesu. Tunaye Emmanuel kutoka Kilifi, alijibu akasema ni Bwana Yesu. Tunaye Agnes kutoka Mtwapa, amesema ni Bwana Yesu. Maureen kutoka Kisumu amesema ni Bwana Yesu. Bernard kutoka Machakos, we huyu aliteleza kidogo. Huyu ameandika mwana mpotevu.
Mwana mpotevu ndo alisema hayo maneno. Bernard kutoka Machakos, tafadhali. Itabidi kanisani usikose Sunday hii na make sure kwamba umejikomboa kutokana na swali la leo. Haya, tunaendelea. Huyu ni Mrs. Mugambi. Mrs. Mugambi amesema ni Bwana Yesu, na George George kutoka Nairobi amesema ni Bwana Yesu. Hawa ndio washindi wetu wa jana waliopata swali kwa usahihi. Kasoro ndugu yetu Bernard ambaye yeye alienda na mwana mpotevu na akapotelea huko. Mpenzi mtazamaji, mambo mengi tuko nayo. Tulikuwa tunazungumzia kuhusu toba, toba ya kweli. Toba ni nini? Tunajua kwamba toba kwa maneno yaliyo rahisi zaidi ni kwamba toba ni hali ama ni kile kitendo cha kuweza kujutia kosa ama kuhuzunikia kosa, alafu pia kuchukua hatua nzuri ama hatua ya kutorudia lile kosa. Sijui kama tumepatana vizuri. Yaani toba ni hali ama kitendo cha kuweza kujutia kosa ama dhambi. Inaweza kwa kosa ambao umekosea maybe ndugu yako ama umekosea Mungu. Haya, alafu unaijutia, na baada ya kuijutia unatafuta njia ya kuweza kutokurudia hiyo barabara tena. Hiyo ndio toba ya kweli. Kuna kwanga na toba, lakini kwa toba ya kweli. Toba ya kweli inahusisha vitu ngapi? Hiyo tutaiona katika segment ya mwisho tukifunga, lakini kwa sasa nilikuwa nataka kuzungumzia kuhusu toba ya kweli. Toba ya kweli ndio hiyo. Kwa mfano, tukiangalia vizuri mfano wa ndugu yetu Zakayo. Zakayo, Biblia inatuambia kwamba alikuwa ni mtu mfupi, mfupi sana, na Zakayo alikuwa mtoza ushuru. Katika ulimwengu wa Wayahudi wakati ule kulikuwa na watu ambao wanachukuliwa vibaya sana na society, yaani wanaangaliwa vibaya sana na society wa wakati ule. Mtu wa kwanza ambaye alikuwa amechukiwa mbaya sana ni Msamaria. Maana Wayahudi na Wasamaria walikuwa wapendani kabisa. Mtu wa pili, yani mtu anaweza kutukana jibu akamwambia Msamaria tu kwenda, na hiyo ni tusi kubwa sana wakati ule, kwa sababu walikuwa wanaona Wasamaria ni watu ambao hawafai kabisa. Mtu wa pili ambaye anachukuliwa vibaya zaidi katika wakati ule ni tuseme ni nani, natafuta jina nzuri zaidi, dada wa kujiuza au madada wa kujiuza, ama tunaweza kuita malaya kwa mfano. Walikuwa ni watu ambao hawachukuliwi vizuri kabisa katika society hiyo. Na mtu wa tatu alikuwa amechukiwa vibaya sana ni hao watu wanaitwa tax collectors, watoza ushuru. Hao watoza ushuru walikuwa wanachukiwa kwa sababu walikuwa wanachukua ushuru wa wana wa Israeli kwa niaba ya Roman Empire. Sasa Roman Empire wakati ule ndio ilikuwa imekalia Israeli. Walikuwa wanapewa magavana wa Kiisraeli, magavana wa Kiroma ndio walikuwa na wakubwa, walikuwa wanakuwa miliki. Israeli ilikuwa ni miliki ya Romans. Sasa Waisraeli ilifika wakati wakaanza kuchukia wale tax collectors kwa sababu hawa tax collectors walikuwa wanafanya kazi ya Waroma. Sasa walikuwa wanaona kama hawa watu ni kama wasaliti vile, wanawachuna ili wakapelekee watu ambao wanawanyanyasa. Do hawa tax collectors walikuwa wamechukiwa sana katika jamii ya Wayahudi wakati ule wa Yesu, na wengine wengi pia, but wale wakubwa zaidi, hizo mambo tatu nimezungumzia hapo, Msamaria akiwa dada wa kujiuza pamoja na tax collectors. Hawa watu hawako wanapendwa kabisa, hawako wanapendwa sana katika hiyo society. Sasa huyu Zakayo yeye alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anafanya kazi, na hata mkikumbuka pia Mathayo pia ni mtu ambaye alikuwa ni tax collectors. Huyu Mathayo alikuwa ni mwanafunzi wake Yesu Kristo. Lakini sasa Zakayo alitamani sana kumwona Yesu, alikuwa amepata sifa za Yesu kila mahali. Sasa akafika mahali siku moja akasikia umati unakuja na unasema Yesu, unamwimbia, unamsifu Yesu na kumshangilia. Akiulizia ulizia hivi akaambiwa ni Yesu mwana Nazareti anapita hapa. Kwa sababu wakati ule Yesu alikuwa na ushabiki mkubwa sana katika Israeli. Sasa Zakayo alikuwa anatamani sana kumwona Yesu. Alikuwa anatamani sana kumwona Yesu, atamuona namna gani? Maana sasa shida yake naye ilikuwa ni moja. Shida yake huyu jamaa alikuwa mfupi. Sasa watu wakati ule wako warefu wanamuona Yesu hivi, yeye ni mpaka sasa sijui aruke aruke kidogo ndio aweze kumuona. Na sasa umati ulikuwa umejaa. Umejaa sana, kaona sasa dawa tu hapa, mimi nitafute tu njia ya kwangu mimi mwenyewe ya kumuona Yesu. So wakati Yesu akawa anatembea, Zakayo akakimbia mbele huko, akaenda akapata mti. Akapata mti. Akapanda kabisa.
Imagine mtu ambaye anafanya kazi, kwa mfano mtu anafanya kazi kama hivi KRA, ni watu ambao tunawaheshimu sana. Sasa mtu kama huyo amekimbia mpaka kwa mti akaenda akapanda ili amuone Yesu. Just imagine. Just imagine ni kiu gani hiyo Zakayo alikuwa naye. Akapanda kwa mti akatulia, sasa anatamani kumuona Yesu. Maana sasa yeye yuko juu pale anaangalia sasa, angalau amuone Yesu asikie vizuri. Kwa sababu umati ulikuwa ni mkubwa sana. Haya, Yesu akapita, alivyofika pale chini ya mti akaangalia juu akaona Zakayo. Maajabu ni kwamba Yesu alimuita kwa jina tu, akamwambia Zakayo, shuka, leo tunaenda kwako. Zakayo akashangaa, yani katika umati wote wa watu ni mimi na Mungu anaweza kunijua tu, ama mwana wa Mungu anaweza kunijua. Ilikuwa ni furaha iliyo ajabu sana kwa Zakayo, kwa sababu Yesu alimuita kwa jina lake, na Zakayo akashuka kwa mti, wakashuka wakaenda nyumbani kwa Zakayo. Kama kawaida tax collectors wanachukiwa kawaida, na hiyo maneno ilichangia sana watu kuanza kumbeza Yesu, watu kuanza kumtukana Yesu, na watu kuanza kuwa na shaka na Yesu. Maana alikuwa anasema huyu kama ni mwana wa Mungu anawezaje kukula pamoja na watoza ushuru? Na hizo ndio vitu ambavyo walimsingizia wakati Yesu alikuwa hapa duniani. Wanasema huyu anakula na watu wasiofaa, anakula na tax collectors, huyu ni mlevi. Mambo mingi walimsingizia Bwana Yesu. Lakini sasa tumeingia, Yesu ameingia kwa Zakayo, wamekaa. Unafikiri walikuwa wanazungumza mambo na chakula, wajua kisha pata mgeni huwezi ukae hivi hivi. Huwezi ukae hivi hivi, lazima mambo na maandalizi, najua kulikuwa na maandalizi, lazima wangekula, wangekunywa, wafurahi. Hapo hapo Zakayo akawa ni mtu ambaye wakati wa Yesu kukuja ndani ya nyumba yake kuna kitu kilimgusa. Kuna kitu kilimgusa Zakayo. Zakayo aliangalia akaona huyu ni mwana wa Mungu ambaye anaheshimika na kusifika kila mahali. Huyu ni nabii mkuu ametumwa na Mungu katika nchi yetu ya Israeli. Lakini sasa ametoka kule alikotoka kaja kwangu mimi. Piga picha ya kwamba wewe mtaani unadharauliwa na watu, unadharauliwa na kila mtu, wanakona ufai, hauna maana. Lakini Yesu sasa amekuja. Ama upate siku moja rais apite tu kwako akwambie nakuja kula kwako. Ile furaha ambayo unasikia, nimetambulika pia na mimi nimetambulika na Mungu, nimetambulika na mwana wa Mungu. Zakayo alisikia furaha sana sana. Na hapo hapo Zakayo sasa, kwa sababu kuna vile alikuwa amehukumika, maana utakatifu ulikuwa umeingia ama ufalme wa Mungu ulikuwa umeingia nyumbani kwake. Zakayo akasimama akasema, mimi nimeamua kama kuna mtu ambaye tunaita nini kwa Kiswahili sanifu? Kama kuna mtu ambaye nilimkon mtanisamehe, kama kuna mtu ambaye nimemkon nitamregeshea mara 4 zaidi ya kile ambacho nilimlaghai. Akaongea maneno mazuri ya kuonyesha kwamba huyu mtu kweli amekuwa ni mtu mwingine, sio Zakayo tax collector ambaye alikuwa na tamaa, alikuwa ni mwizi, alikuwa ni kwamba zile pesa za ndogo ndogo za juujuu anachukua, maana hao wanapata pesa nyingi sana zinapita mikononi mwao. Sasa ukiwa na hali kama hiyo, unakuwa ni mtu ambaye tamaa ikikuingia basi wewe umeenda. Itakuwa ni pesa inakuja, kuna vile unadokoa tu, unadokoa tu, watu wanapita, unawanyanyasa tu, unawatishia maisha. Kama ni vitu wanapitisha kwenye foroda pale, wewe unapiga nani ya juu ama unawatishia kidogo, wakuchotee, ile tunaitanga wakuchotee za macho. Asili ya macho unaweka kando. So hiyo ndio maisha yake ilikuwa. Mtu mwenye kuchukua hapa na pale, greedy, ako na pesa nyingi but anaendelea kuiba na kunyanyasa watu. Lakini wakati aliona Yesu alivyoingia katika nyumba yake, aliingiwa na hali ya toba ya kweli. Na hiyo toba ya kweli ndio tunazungumzia. Zakayo alisimama. Jambo la kwanza alitambua ya kwamba yale ambayo anayafanya sio mazuri. Alitambua ya kwamba anayoyafanya sio mazuri. Jambo la pili, alijutia, kwa sababu ilimuhuzunisha sana kuona jinsi alikuwa ananyanyasa wananchi wa kawaida. Wakati mwingine wananyanyasa mpaka mwananchi ambaye hana uwezo. Lakini kwa sababu wewe una mamlaka pale, wewe ni tax collector, wewe uko pale foroda, akamnyanyasa kabisa, akamwambia hebu toa kitu kidogo. Unatoa kitu kidogo, anaweka kando. So hiyo hali ilianza kumrudia Zakayo kwa akili yake. Zakayo akaona hapana, hiyo haikuwa njia nzuri. Madam mwana wa Mungu ameingia kwangu, hapo ni nuru imeingia katika nyumba yangu, inaanza kumfanya aanze kutambua yale makosa alikuwa anafanyia watu. Ndio maana akasimama akasema, kama kuna mtu nilimlaghai na mali yote ya magendo nitarudisha, na nitamrudishia ambaye nilimnyanyasa mara 4.
Sasa tunaona kwamba Zakayo amejutia makosa alikuwa anafanya, ameyatambua akajutia na akachukua hatua. Inamaanisha kwanza, kuanzia wakati Yesu alioingia kwa nyumba ya Zakayo, Zakayo huyu hakuwa tena Zakayo tuliokuwa tunamjua, alikuwa ni Zakayo mwingine mwenye sasa kuwa na heshima, mwenye kuwa na maisha yaliyonyooka mbele za Mungu, sio mtu mlagai, sio mtu mnyanyasaji, bali mtu ambaye anaheshimu Mungu na kuendelea mbele, anaridhika na kipato chake na kusonga na maisha, kwa sababu nuru ya Yesu ilikuwa imeingia ndani yake. Na mpenzi mtazamaji, karibu sana, karibu sana kwa kipindi chako cha Shangwe Request. Tuko hapa pamoja na Raia TV ili tuweze kufurahia pamoja. Ninashukuru sana kwa sababu ya nafasi ambayo umenipatia. Ningetamani kujua unanitazama ukiwa wapi, katika location gani ama katika county gani, hapa Mombasa ama Kenya ama in general, popote pale unaponiangalia ama unaponitazama, hebu niambie unanitazamia wapi. Asante sana. Nimepokea arafa tayari za watu kutoka kwa dada Jamila kutoka Nairobi. Asante dada Jamila, unasema unapata kipindi vizuri na unabarikiwa nacho. Thank you so much my sister and God bless you. Tuko naye dada yetu Maureen kutoka Kakamega. Asante dada Maureen kwa sababu ya kutufuatilia katika kipindi chako cha Shangwe Request, na sisi tunasema karibu sana, naendelea kujibu pia maswali na mambo mengine. Da ndugu yetu Benson Benjamin kutoka Makueni, asante kuweza kufuatilia kipindi. Tuko naye Robinson Muridhi, thank you so much kutoka sehemu za hapa town, anasema anafuatilia Shangwe Request na inambamba sana. Mungu akubariki. Alafu tuko naye Thomas Momanyi, amesema kipindi kinambariki sana na atatoa majibu yake kwa sababu ya swali tulilouliza. Mpenzi mtazamaji, tulikuwa tunazungumzia kuhusu topic yetu ambayo ni toba ya kweli, na verse yetu ilikuwa inatoka katika kitabu cha Luka mlango wa 19 mstari wa kwanza hadi ule wa 19, ambao inazungumzia historia yake Zakayo, ambao tumechambua kidogo na tumesonga nayo mbele. Swali letu la leo lilikuwa linasema hivi: nilitumwa na Mungu nikatorokea Tarshishi, mimi ni nani? Option number 1 ni Yeremia, option number 2 ni Yohana, option number 3 ni Yona. Nimeona tayari majibu imeshaanza ingia. Tumepata jibu lake dada yetu Ray kutoka Bamburi na dada yetu anaitwa Mama Brodox kutoka Bombolulu, zimeshaingia, lakini sitazisema. Kawaida yetu majibu tuna maki mtihani mwisho wa kipindi. Hapo ndo utajua mbivu na mbichi. Kwa hivyo endelea kutuma nyaraka zako, pia tutazipokea na tutaweza kuzifanyia marking pale mwisho wa kipindi. Tukifika mwisho kabisa utajua jibu lililo sahihi. Kwa wale ambao unataka kutumia request zenu pia endeleeni kuunganisha request zenu pamoja na swali pia, itakuwa vizuri, tutazisoma na tutacheza pia nyimbo ambazo mngependa tuwachezee. Niliwaahidi ya kwamba leo tuko na mgeni, tuko na dada mashuhuri, dada ambaye amebarikiwa na Mungu, dada ambaye amejitosa katika ulimwengu wa uimbaji, ameamua kumtumikia Mungu kupitia uimbaji, na ni dada ambaye Mungu amemtia nguvu na leo ametutembelea katika studio zetu za hapa Raia TV, na kipindi ni Shangwe Request. Nisingependa kuongea mengi sana, ningependa tu tupige makofi mahali tulipo wakati dada yetu anajiandaa kuingia. Tuendelee kupiga makofi ile ya maua maua. Dada yetu karibu sana. Karibu sana, kuja tukikusubiri hapa. Tunasemanga ile ya maua ile rasha rasha. Ni hiyo. Ndo dada mwenyewe ndio huyo anakuja. Haya, tuangushe moja. Good. Dada yangu karibu sana.
Asante.
Karibu sana kwa kipindi cha Shangwe Request. Tumefurahi kuwa na wewe. Kwa niaba mtazamaji, nimeamua nimsalimie kwa niaba yenu nyote ili tupate kumkaribisha katika station yetu ya Raia TV. Dada yangu, kabla tujaenda mbali, unajua mara nyingi watazamaji wanasemanga ama mtazamaji anasemanga huyu dada amekaa mwanamuziki. Kitu kinachotambulisha mwanamuziki kwa watu wengine ni sauti. Kabla hata tujaanza kuuliza majina na kwenda kwa urefu zaidi kuhusu historia yako, hebu tuimbie tu kakitu ama tuimbie tu sehemu ya verse ambayo unapenda katika nyimbo zako tu moja, mtu ajua kwamba tuko na mwimbaji leo ili asipate kuondoka. Karibu.
Nakukimbilia, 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 nakukimbilia. Unichukue Baba, unifiche nisionekane, nakukimbilia.
Hapo hapo dadangu, hapo hapo tusimalize utamu, maana najua sasa hii mtazamaji sasa amekaa amejua hapa kuna mwimbaji. Wacha nikae kwanza malize shughuli. Karibu sana dada. Ningependa tu sasa uweze kujitambulisha kwa majina kwa mtazamaji anayekuangalia pale, unaitwa nani?
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Mareza Malo. Nimeokoka. Yesu ni Bwana. Mimi ni mke na tena mimi ni mama wa watoto wawili.
Amen.
Yeah.
Dada yetu Mareza ambaye ni mke wa bwana mmoja.
Yes. Yes.
Maana siku hizi watu wanakuanga very specific. Mtu anasimama anatoa ushuhuda, mimi ni mke wa bwana mmoja wa kiume. Anasisitiza hiyo kwa sababu dunia tunajua sasa hii imeharibika sana. Karibu sana katika studio zetu.
Asante sana. Yeah.
Unaweza kutupatia kidogo brief ya maisha yako tangu utotoni mpaka mahali umekuwa mtu mzima, mpaka mahali uliolewa, lakini kwa kifupi.
Yeah.
Usiingie katika details sana, lakini tupatie tu umetoka wapi, umezaliwa wapi, umesomea wapi, umekulia wapi, uliolewa wapi. Haya.
Kwanza kabisa nashiriki katika kanisa la New Life International Gathering Church Mombasa Bombolulu, chini ya Apostle Joshua Omala.
Naam. Amen, amen.
Yeah.
Ah.
So Mareza Malo amezaliwa katika kaunti ya Homa Bay.
Homa Bay. Homa Bay ni kule sehemu kunatoka samaki.
Yeah.
Ni huko?
Yeah.
Ehe.
Yeah.
Ehe.
Oh, mimi ni third born katika familia yetu.
Naam.
Tuko watoto watano.
Aha.
Yeah.
Hii ni baraka sana. Jana nilikuwa na mtumishi wa Mungu anaitwa Reverend Fanis.
Yeah.
Yeye pia aliniambia ni third born kwao. Leo tumepokea dada yetu Mareza Lim Malo.
Mareza Malo.
Exactly.
Yeah.
Yeye pia ni third born kwa familia. Kwani Mungu anatumianga ma third born sana, especially kina dada. We, nimependa sana hiyo. Ehe, so ulilelewa huko Homa Bay, ukasomea huko na familia yenu yote ilikuwa huko.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wazazi wako walikuwa wanaingia katika dhehebu gani?
Sorry?
Wazazi wako walikuwa wanaenda dhehebu gani? Ama walikuwa wanaingia kanisa gani wazazi wako?
Oh, wazazi wangu walikuwa wanaenda kwa kanisa la Lutheran, Evangelical Lutheran Church in Kenya.
Lutheran Church. Aha.
Yeah.
Iko kule Homa Bay.
Iko kule Homa Bay.
Aha, okay.
Yeah.
Najua hiyo kanisa nilikuwa nimeishiriki kitambo, nafikiri karibu miaka 8 nilikuwa niko pale, lakini nilikuwa nimeingilia pale Makupa pale roundabout.
Yeah.
Nilikuwa nashiriki pia hiyo. Okay. So mlikuwa mnaenda Sunday school, mlikuwa mnapelekwa Sunday school ama kule kulikuwa kuna hamkuhusishwa sana na mambo ya kiungu? Malezi ya wazazi ilikuwa namna gani?
Oh, tulikuwa tukienda Sunday school. Ya kwetu watu wanajua mambo ya Mungu sana.
Naam.
Yeah, tulikuwa tukienda Sunday school. Baadaye nilikuwa nimejoin choir. Yeah, ya Lutheran.
Ya Lutheran. Ilikuwa inaitwaje hiyo kwaya?
Ilikuwa inaitwa tu Lutheran Choir.
Lutheran Choir. Aha.
Yeah.
Na hapo ulikuwa unaimba sauti gani? Maana nasikia sauti yako inaenda enda alto alto sana. Hapo ulikuwa unaimba?
Okay, mimi nilikuwa nikiimba sauti zote kama soprano nilikuwa nikiimba, alto nilikuwa nikiimba.
Yes. Yes.
Yeah, so hizo mbili nilikuwa nikiimba.
Ujuzi wa kujua tofauti ya hizo sauti ulitoa wapi?
Ujuzi inakuja tu, I think napenda sana uimbaji, nilikuwa napenda sana uimbaji and I think it's something which I've been gifted by God.
Ndio. Yeah.
Yeah, I was gifted by God.
Okay.
So I was very interested kwa kujua, yeah, music.
Into music.
So ndio maana nikajua kutofautisha soprano na alto.
Ehe. Ehe, na alto.
Yeah.
Sasa unaonekana wewe ulirithi hiyo kitu kama hicho kwa one of your parents maybe. Ni nani kati ya hao wazazi wawili ambaye damu yake ilikuwa imeendelekea kwa uimbaji?
I think uimbaji ni kitu inatoka tu kwa Mungu. Yeah, inatoka tu kwa Mungu.
Ah, mzazi wako, hakuna mzazi alikuwa maybe mwimbaji hivi, mama, baba ama nyanya wa upande wa mama, baba?
Yeah, baba naye ni mwimbaji, tena alikuwa kiongozi wa kwaya.
Ehe.
Yeah, alikuwa mwimbaji sana, anacheza gitaa, anacheza kila kitu.
Ah. Aha. Alright.
Brothers pia wako hivyo hivyo.
Aha.
Yeah.
Kwa hivyo kipawa umekitoa upande wa baba, kipawa cha music kimetokana na upande wa baba.
I think lakini Mungu pia huwa anapeana.
Ah, ni lazima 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 kinachochewa mahali kwanza, alafu ndo Mungu anakuongezea sasa kulingana sasa na neema aliyoweka ndani yako.
Yeah.
Ni sawa kabisa. Karibu sana.
Asante.
Nitauliza, ulikuwa Homa Bay ukakulia Homa Bay, ulifikaje Mombasa?
Yeah. Okay, Homa Bay. Nimelelewa Homa Bay. Primary nilikuwa Homa Bay. High school nilikuwa Homa Bay.
Naam.
So nilijikuta hapa Mombasa vile nilikuja college.
Okay.
Nilikuwa hapa Technical University of Mombasa. Yeah, so hivyo ndio nilifika Mombasa.
Ulikuwa unafuatia course gani hapa Mombasa?
Procurement.
Procurement, eh?
Yeah.
Kwa hivyo wewe ni ule wa mahesabu. Mambo na mahesabu, procurement na inakuwa procurement na tenda ama ni nini?
Nimefanya Procurement pamoja na business management.
Ehe. Business. Ah, kwa hivyo sasa hivi wewe ni mfanyabiashara kamili. Ah, hiyo ni vyema sana.
Yeah.
Wajua skills zingine katika maisha zinasaidia, especially upande wa uimbaji. Once ukishafanya mambo na business inasaidia sana kufanya huduma yako iende bila kukwama mahali.
Yeah.
Ukaingia Mombasa ukamaliza college, what happened next?
Okay, vile nilimaliza college hivyo, I think kuna vile Mungu alinipangia.
Naam. Alikupangia vipi?
Yeah, alinipangia nikae Mombasa, niendelee kukaa Mombasa.
Ndio tunataka kujua. Naam, naam.
Yeah, hapo ndio nilikutana na ndugu.
Nilikuwa nataka useme hivyo.
Yeah.
Tuendelee. Hapo ndio nilikuwa natafuta tu. Sasa tupatie mlikutana namna gani, mlikutana kivipi?
Ndugu naye ni story ndefu, lakini ni story ndefu.
Ni ifanye tu fupi, kama mlikutana kanisani, kama mlikutana kwa shule, bora tu tujue tu ilianzia mahali somewhere.
Okay.
Yes.
Ndugu naye tulitoka naye mbali.
Ah.
We were in the same high school.
Ah, right.
Yeah, we were in the same high school, lakini vile watu wanakutana, yeye alimaliza akaenda university Nairobi, alafu baadaye alikuja attachment huku. Sasa vile tunajuana tulianza kucommunicate, akaniambia niko Mombasa, niko attachment.
All right.
Kumbe alikuwa na interest, lakini bado hangeweza kuongea vile tulikuwa tukisoma.
Ehe, ehe.
Though alikuwa mbele yangu, alikuwa form 4, mimi nilikuwa form 1.
Naam. Naam.
Yeah. So hapo ndio tukaanza, akasema vile anataka, moyo wake vile inataka, yeah.
Mkaanzia hapo. Moyo wake unatamani. Naam.
Yeah.
Mkafunga ndoa mwaka gani?
Okay, sisi tulioana tu.
Naelewa kuna ile kuoana kwa kwamba wazazi mnaenda kwa wazazi mnatambulisha huyu ndio mtu wangu, hiyo ni ndoa pia, kwa sababu pande zote mbili zinajua.
Yeah.
Na kuna ile ndoa kanisani, ziko aina nyingi. So Mungu akawabariki na ndoa, mkawa mko sahi, mko na watoto.
Yeah.
Mtoto wa kwanza na miaka mingapi?
Okay, tulioana 2013 ndio tulienda kwa wazazi.
Okay.
So my first born ni kijana, August ana turn 11 years.
Yes. Aha. Wow, wow. Aha.
His name is Boris. Second born ako 6 years,
Aha. Yes.
msichana anaitwa Britney.
Ah, okay.
Yeah, so nashukuru Mungu kwa kunibariki na watoto wazuri.
Aha. Amina, amina. Ni jambo nzuri sana kuweza kufurahia kile Mungu anakupatia. Ni vizuri sana na kuweza pia kushukuru, maana ukishukuru ndo Mungu anazidi kuongeza tena mengi zaidi. Tuangalie safari yako ya mziki sasa. Wakati ukiwa Mombasa ulikuwa unashiriki kanisa gani? Ukifanya college kwanza, ulikuwa bado kwa mchungaji Joshua ama ulikuwa maybe na kanisa lingine kabla ufikie kwa mchungaji Joshua?
Okay, vile nilikuwa college, nilikuwa kwa kanisa ingine kwa Magongo, inaitwa Christ Breakthrough Ministry.
Magongo, naam. All right.
Yeah, chini ya Pastor Edwin Juma.
Aha. Aha.
Yeah. So after that ndio nilikuja kwa Apostle Joshua Obala.
Kwa Bishop.
Yeah, vile tulishaoana.
Okay. Ah, oh, mlikuja pale na ukishaoana tayari na mzee ndio mkaingia kwa mkawa mnashiriki hapo.
Yeah, ndio tukaingia kwa hiyo kanisa. Yeah.
Ah, oh, sawa sawa. Hebu tupatie kidogo historia yako, maana wewe ni mwimbaji. Ni kitu gani haswa kilikusukuma upate kuja katika uimbaji? Ni nini kilichokusukuma?
Okay, I think uimbaji, nilipenda uimbaji tangu nikiwa mtoto mdogo.
All right.
Nilikuwa nikisikiliza songs hivi. So ilikuwa hivyo, baadaye tulikuwa hapo Sunday school, hapo tulikuwa tukiimbaimba, lakini ni ile kuimba tu mtu ajielewi. So after that primary nilikuwa nikiimba, high school nilikuwa nikiimba, college hapa Mombasa nilikuwa nikiimba.
Yes. Ehe.
Yeah. So after that ndio nilijoin praise and worship team.
Okay.
So hapo kwa praise and worship team ndio Mungu alinichonga.
Okay.
Yeah, hapo ndio Mungu alinichonga, akanitengeneza, Mungu akaanza kuniletea songs. Ndio nikaanza kuandika songs zangu sasa.
Katika kuandika nyimbo zako, maana kila mtu anakuwa na ile style yake ambayo anaandika nyimbo. Mwingine atakwambia kama Reverend kwa mfano, unakuta yeye jana alikuwa tunaongea akasema yeye most of the time nyimbo zake zilikuwa zina download, unapata maybe akiwa mahali ametulia, ama akiwa kwa mfano bafuni, ama akiwa jikoni, kuna vile. Sasa wewe mazingira yako ya nyimbo zako zinashuka zikiwa ukiwa wapi?
Okay, mimi mostly hizi songs zinakuja sana sana nikiwa kwa Maombi sana, kufunga na kuomba, yeah.
Yes. Kwa maombi. Naam, naam.
Mostly sasa napata zinakuja.
Mhm.
Alafu saa zingine pia unaweza pata mhubiri anaendelea na kuhubiri, anasoma neno na ile kitu inaingia kwa akili yako, wewe anahubiri lakini wewe kuna vile
Mhm. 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 Wewe kuna vile ujumbe unakuja polepole na
unakuja polepole, yani unatengeneza song polepole, yeah.
kabisa.
Alafu saa zingine pia unaweza kuwa umelala alafu inakuja through dreams, yeah.
Mm. Mhm. Okay.
So hivyo.
Na wakati ikikuja kwa mfano through dreams, what do you do? Unakwanga kwa ndoto unachukua simu unaanza kujirekodi ama ukiamka tu wewe memory yako iko sawa, unaenda nayo?
Hapana, huwa ikikuja kwangu mimi huwa naamka, kwa sababu ikifika asubuhi itakuwa imepotea.
Na ukiamka sasa utakuwa umeikatizia ama how do you handle that?
Hapana, nikiamuka tu bado iko kwa akili ya najirecord, yeah, alafu ndio narudi kulala.
Mhm. Yes. Okay. Aha.
Nikingojea mpaka asubuhi, ikifika asubuhi itakuwa imeenda.
Itaenda. Okay.
Yeah.
Aha. Misingi ya huduma yako ya uimbaji tudokeze ni nini ama ni yapi?
Yeah.
Misingi ya huduma yako ni yapi? Ni nini na nini na nini
Msingi ya huduma yangu.
ya uimbaji?
Okay.
Yaani huduma yako inasimamishwa na nini?
Okay, huduma yangu mi naweza sema tu inasimamishwa na maombi kwa sababu majaribu huwa iko nyingi.
Naam. Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Sasa hizi majaribu mimi huwa nashinda tu kwa maombi.
Mhm. Kwa maombi.
Yeah.
Okay. Na tunaona kwamba kuna wanamuziki wengi sana wamekuja, kila mtu amekuja na neema yake. Kuna yule ambaye anaweza kuimba nyimbo za neema, kuna yule anaweza kuimba nyimbo za kukemea, kukaripia, kuna yule anaweza kuimba nyimbo za kuabudu, kuna yule anaweza kuimba nyimbo za sifa.
Mm. Mm. Yeah.
Ukijiangalia wewe na huduma yako, nyimbo zako ziko katika mlengo gani? Ni nyimbo za ni kama vile tunasemanga zile fivefold ministries.
Mm.
Kuna mtu ambaye kipawa chake ni mwinjilisti.
Yeah.
Huyu yeye akipata dhambi hana huruma na dhambi, anagonga kisawasawa.
Yeah. Yeah.
Kuna ule ambaye tunaita ni mchungaji.
Mm.
Mchungaji yeye ni mtu ambaye analea, anakuza.
Yeah.
Sawa eh? Sasa ukiangalia wewe uimbaji wako uko katika kategori gani? Wewe ni mtu ambaye unapenda kukaripia dhambi ama wewe ni mtu ambaye unapenda kulea imani ya watu ama iko namna gani? Maana lazima uko na ujumbe special ambao unafanya unakuwa tofauti kidogo na waimbaji wengine.
Okay. As for me,
Yes.
naweza sema hivi. Mi naonanga music, naonanga as it's a perfect medication.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
As in, unaweza pata kama mtu alikuwa amevunjika moyo, mtu alikuwa amekata tamaa, lakini kupitia kwa wimbo, ujumbe yenye yuko ndani, unapata kama huyu mtu anakuwa healed.
Mhm. Yes. Mhm. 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 Naam.
So always mimi najaribu kuimba ile kitu yenye inafanya mtu anakuwa healed.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah.
So uimbaji wako unaenda kiuchungaji sana, yaani maana unalea, shida ziko lakini unaziponya. Kama kuna vidonda vinaponywa kupitia uimbaji.
Yeah.
Kama kuna mtu alikuwa amepoteza matumaini, anapata matumaini. Hiyo ndo the kind of music ambayo unafanya, na hiyo ni vyema sana sana.
Yeah.
Tuende katika process yako ya kurekodi.
Mm.
Mara yako ya kwanza kuingia studio, nataka unipatie picha kulikuwaje. Najua hapa watu wengi upanic, akiona microphone tayari kabisa nyimbo zimeenda zote.
Mm.
Hebu tupatie picha, wimbo mara yako ya kwanza, studio yako ya kwanza kuingia, picha ilikuwa namna gani?
Mm. Okay, kusema kweli nilipanic.
Ehe.
Nilipanic.
Maneno ikapotea yote
Yeah, ikapotea ukipewa ile kitu uweke kwa nini?
kwa masikio. Ehe.
Yeah, yani unashangaa tu hizi ni nini? Yani nilipanic, nilikuwa confused. Yani sikuwa najielewa.
Yes.
Yeah, it's true.
So inamaanisha kwamba hiyo siku ulivyopanic uliachana nayo ama kazi ya Mungu iliendelea?
Yo, niliendelea but naona sikuwa nafanya vizuri sana.
Mm.
Yani
Okay, huko umejiamini vya kutosha.
sikuwa najiamini lakini music huwa tunaambiwa you have to believe in yourself.
Ehe. Eh. Yes, to be self confident, yeah.
Yeah. Yeah, you should have confidence.
Mm.
In whatever you are doing, you must have confidence.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Yeah. So I think mimi hiyo nilikosa, lakini nilikuja nikazoea.
Ehe. Baadaye.
Yeah.
So wimbo wako wa kwanza kabisa ulikuwa ni wimbo gani? Kama unaweza kumbuka.
Okay, wimbo wa kwanza kabisa ilikuwa ni Funguo ya Maisha ya Bwana Yesu.
Mm. Funguo ya Maisha. Ulikuwa unafikiria nini Funguo ya Maisha?
Funguo ya Maisha, nilikuwa najaribu kuambia watu ya kwamba Yesu peke yake ndiye funguo wa maisha.
Mm. Mhm. Mhm.
Inaweza kuwa umepoteza tumaini.
Mhm.
Inaweza kuwa unapitia shida nyingi, unaona ya kwamba mimi siwezi, mimi Mungu ameniacha.
Mhm. Mhm. Mm.
Mungu peke yake ndiye funguo ya maisha.
Mhm.
Na tena Mungu akikuinua hakuna mwenye anaweza kukushusha.
Mhm.
Na Mungu akisema ndiyo hakuna mwenye anaweza kusema hapana.
Hapana.
Yeah.
Funguo ya maisha.
Ni Bwana Yesu.
Kunayo sehemu fulani maybe ya maisha yako uliwahi kupitia wakati mgumu ikachangia kutengeneza mojawapo wa nyimbo zako, labda
Yeah.
tungetamani kujua ni wimbo gani kwanza huo, alafu unaweza kutuambia ile historia ilikuwa nyuma ya hiyo wimbo ikakusukuma mpaka ukafika kutengeneza wimbo kama huo.
Okay, kuna hii song ya worship inasema na kukimbilia.
Yes. Mhm.
Hiyo song wakati nilipata nilikuwa nikiipitia mambo magumu sana.
Okay.
Yeah. Nilikuwa nikipitia mambo magumu ya mtoto wangu first born, alikuwa akigonjeka sana, kila mara mtoto anagonjeka, akipelekwa hospitalini hawaoni shida.
Naam. Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Shida ilikuwa ni kifua.
Naam.
Ya wiki haiwezi isha bila mtoto kupelekwa hosi. Sasa hata mtoto yani kila mara ako nyumbani haendi shuleni.
Mm.
Yeah, nilikuwa nikipitia shida, pesa ndio inaisha, mara tunaambiwa yafaa tumfanyie sijui, yani vitu vingi, matest, lakini ikifanyika hakuna kitu.
Matesti zile ambazo zinafaa kukagua zaidi. Mhm.
So nilikuwa nikipitia mambo magumu sana.
Mm. Sasa kama mama ambaye ulikuwa unaamini katika Mungu ama katika jina la Mungu, ulifanya nini ama ulichukua hatua gani? Ama Mungu aliingiliaje katika hilo jambo lako sasa kuleta suluhu?
Okay. Mimi vile kila mara tulikuwa tukienda hosi magonjwa haipatikani.
Mm.
Ilifika mahali nikaambia bwanangu, sasa itabidi tuwe serious kwa mambo ya maombi na Mungu atatusaidia, kwa sababu kama madaktari wote wanapima na hakuna kitu, wameshindwa, itabidi turudi kwa Mungu.
Mm. Mm. Mhm. Wameshindwa. Mm. Mm. Kweli kweli.
Yeah.
Mhm.
So tuliingia kwa maombi, kila mara tulikuwa tunaingia kwa maombi tukisaidiwa na baba yetu wa kiroho.
Mhm. Mhm. Naam.
Yeah, tuliendelea hivyo.
Wakati huo umeshaingia, uliniambia mmeingia tayari kwa Apostle Joshua.
Tulishaingia, tulishaingia.
Yes, ehe. Naam.
Yeah, so tuliendelea na maombi, tukaendelea na maombi.
Mhm. Mm.
Baadaye mtoto akakuwa vizuri.
Akarudi sawa.
Akarudi sawa. Sasa ulikuwa unapata mtoto anaenda shuleni.
Mhm.
Before wiki ishe, yani niko tu nasema ati huyu mtoto ataanza kugonjeka tena, ataanza kugonjeka tena.
Ukawa na wasiwasi au hujaamini katika uponyaji kwamba Mungu ameshamponya.
Lakini yeah, ilipata ya sasa ili nini vile tuliendelea na maombi ukapata kama alienda 2 months mfululizo, yeah, bila kuwa na shida yoyote.
Ehe. Ehe, bila kuwa na shida yoyote. Amina.
So hivyo ndio Mungu mtoto wangu alipata uponyaji. Yeah.
Amen, amen. Niulize swali tu. Mara nyingi unakuta watumishi wa Mungu especially kina dada, wakati mnaingia katika utumishi wa uimbaji, watu waume zenu mara nyingi wanakuanga na ile hali ya wivu, niseme tu ule ukweli.
Yeah. Yeah.
Wanakuanga na ile hali ya wivu, akianza kuona unang'arang'ara sana, anaanza kuona anaanza kupoteza mke hapa.
Yeah.
Sijui upande wa mzee wa kwako, yeye amehandle hiyo kitu namna gani?
Okay, wanaume wanakuanga hivyo, lakini kwa mzee wangu naweza sema labda huko mbeleni ndio atabadilika, lakini kwa sasa naona nikitaka kwenda place fulani ananiruhusu, nikitaka kwenda kama hizi kwa TV station ananiruhusu.
Mm. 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 Naam. Naam.
So bado sijaona.
Sasa mimi nataka nifunge mlango ya kwamba uko mbele hujui. Mimi nafunge mlango katika jina la Yesu. Naomba akuwe anakuruhusu hivi hivi ili uendelee na huduma.
Amen. Yeah.
Hiyo neema Mungu ameweka ndani yake izidi kukua, akuruhusu zaidi. Kwa sababu wakati mwingine inakuwa ni ngumu wewe kufanya huduma na mzee wako hayuko radhi.
Amen. Yeah.
Unakuta hali kama zile zinatatiza sana huduma za watu.
Yeah.
Mtu alikuwa anakuja vizuri, lakini kwa sababu mzee wake amemwambia, hey, sitaki huduma yako ni hapa nyumbani, unipikie chakula, ufanye hivi na hivi na hivi.
Yeah.
Lakini ukipata mzee ambaye anasimama na wewe, anakuruhusu kiroho uweze kuendelea na kile Mungu aliweka ndani yako, inafaa umshukuru Mungu sana, kwa sababu watu kama hao ni wachache sana mama, ni wachache sana katika dunia hii yetu ya leo.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo endelea kumwombea mzee, endelea kumuweka kwa maombi, Mungu ampatie moyo huo huo na hawa anaendelea kukusupport. Maybe nitaka kujua kidogo, wakati ukiingia studio, zile gharama za studio, studio ni gharama.
Yeah.
Mimi huwa napenda kuambia watu, kazi ya Mungu especially huduma wetu ya music iko na sehemu mbili.
Yeah. Yeah.
Kuna sehemu ya kiroho na sehemu ya, mimi napenda kuita Kaisari. Kaisari ni sehemu ya pesa. Maana hakuna vile utaenda kwa studio ufike pale useme bara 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 baba baba Mungu nakuomba, alafu uambie rekodi, kwa sababu umeongea katika lugha. Mtu wa studio atakuitisha nini?
Pesa.
Pesa. Upande wa pesa, Ulitoa wapi pesa? Ni wewe unajisimamia ama ni mzee anakusaidia?
Okay, hapo kwa upande wa pesa nashukuru Mungu sana.
Naam.
Naona mzee wangu amejitolea sana.
Mhm.
Naona anapenda hii mambo ya uimbaji.
Naam.
Sasa huwa ananisupport sana.
Okay.
Yeah.
Ndo anakusukuma.
Yeye ndio huwa ananisukuma kila kitu ako nyuma yangu.
Dadangu, basi omba Mungu asibadilike. Omba Mungu neema izidi kumfinika kila siku. Maana vile nimekuambia ni wazee wachache sana wanaweza kufanya mambo kama hayo, wanaweza kusupport hata wake zao waweze kufanya huduma.
Yeah.
Right. So far umetengeneza nyimbo ngapi?
Okay.
Zile ambazo umeshatunga mwenyewe,
Nyimbo ziko
za kutunga, wacha zile ambazo umetoa, zile ambazo umetunga.
hizo naye ziko nyingi sana kwa sababu kwanza kabisa nilikuwa na nyimbo 7, nikatoa zingine, nikatoa audio.
Kama ngapi?
Na kwa sahihi zingine pia zinaingia. So I think zinakuja kama 10 na kitu.
Kama 10 na.
Zingine zenye hata sijarekodi, yeah.
Kwa hivyo recording yako ya kwanza ilikuwa ni nyimbo 7.
Yeah, nilirekodi nyimbo 7 lakini for the first time moja ndio ilitoka vizuri, lakini zingine zilikuwa zimeharibika.
Yeah.
So
Ziliharibikiwa na nini? Ama ndio hiyo hali ulikuwa unazungumza kwamba haukuwa na confidence. Naweza kuhusisha na hiyo ama nitakuwa nimekosea?
okay, uimbaji huwa ina changamoto. So I think mimi hiyo ndio nilikutana nayo.
Yes. Ulikutana na changamoto.
Yeah. So hizo ni moja.
Ndio ulikuwa unakaribishwa katika uimbaji.
Yeah, nilikuwa nikikaribishwa.
Ehe.
So hizo ziliharibika, lakini naendelea kuzirekodi tena.
Oh, unazirudia tena. Ah, that's good, that's good.
Nazirudia tena. Yeah.
Maana Mungu anapendanga hivyo, wakati anakutumia ujumbe unautekeleza na unafanya ndo mambo yaweze kuenda sawa. Mpenzi mtazamaji, huyu ni dada yetu Mareza Mara. Mareza Mara ni mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye ninaweza kusema anaanza, ako katika stage ya kuanza, maana hajaenda mbali sana, na Mungu amemsaidia kufanikisha nyimbo mbili tayari ziko standby. Wimbo unasema ni zile wimbo ambao umetoa video ni wimbo gani na wimbo gani? Nimekukimbilia na
Nimekukimbilia na Funguo ya Maisha.
Nimekukimbilia na Funguo ya Maisha.
Yeah.
Sasa mpenzi mtazamaji, ningependa wakati huu tuweze kupata vibao vyake viwili, Nimekukimbilia na Funguo ya Maisha. Na kitu nitaomba, I hope ziko YouTube.
Yeah.
Mpenzi mtazamaji, nyimbo hizi ziko YouTube na nitakuomba sana wakati ukisikiliza na ukibarikiwa, fanya jambo. Kufanya jambo pia ni kwamba umbariki na yeye. Huwezi kuwa umebarikiwa tu ukanyamaza tu hivi hivi. Wakati unabarikiwa na wewe umbariki. Na njia ya kumbariki ni kwenda katika YouTube, mahali hapo jina lake liko na nyimbo zake ziko, uweze kusubscribe, uweze kucomment. Watu wengi wanasemanga, ndugu yangu nimependa wimbo wako, ama dada yangu nimependa wimbo wako. Sasa amniambii kuna mahali unafaa uweke hizo comment ndio pia itie moyo mtu mwingine ama imencourage mtu mwingine aweze kuja kufanya hivyo. So nendeni kwa YouTube channel yake. Mwisho baadaye, kabla tukimaliza kipindi nitampatia nafasi aweze kutaja zile andola zake, tunaweza kufanya hivyo. Lakini sasa unaweza kwenda kwa hiyo YouTube, subscribe, like, comment na ushare pia na marafiki zako. Utakuwa unainua dada yetu ama tutakuwa tunainua pia uimbaji katika ufalme wa Mungu. Tupate nyimbo zake mbili alafu tunarudi muda si mrefu.
Exodus Records.
Ewe Mungu wangu, nimekukimbilia kwako, matumaini yamekwisha, Kulia, hazitoki kushoto, hazitoki nyikani, bali zinatoka kwa Mungu. Akisema umebarikiwa, umebarikiwa tu. Akisema umeinuliwa, umeinuliwa tu. Kwani hakuna awezaye kuzuia baraka zake kwako, oh, mama. Oh, fungua,
Funguo ya maisha, funguo ya baraka, suluhisho la maisha ni Yesu.
fungua, suluhisho, fungua mama, fungua, suluhisho,
Funguo ya maisha, funguo ya baraka, suluhisho la maisha ni Yesu.
mwamini Yesu, futa machozi, oh Yesu atakubariki.
Funguo ya maisha, funguo ya baraka, suluhisho la maisha ni Yesu.
Oh, fungua, fungua, suluhisho,
Funguo ya maisha, funguo ya baraka, suluhisho la maisha ni Yesu.
Mimi ni mbarikiwa ndani ya Yesu, wewe ni mbarikiwa ndani ya Yesu, sote ni wabarikiwa ndani ya Yesu, mimi ni mbarikiwa ndani ya Yesu, wewe ni mbarikiwa ndani ya Yesu, sote ni wabarikiwa ndani ya Yesu.
Mimi ni mbarikiwa, wewe ni mbarikiwa, sote ni wabarikiwa ndani ya Yesu.
Mimi ni mbarikiwa ndani ya Yesu, kuna amani tele.
Mimi ni mbarikiwa, wewe ni mbarikiwa, sote ni wabarikiwa ndani ya Yesu.
Ndani ya Yesu,
Mimi ni mbarikiwa, wewe ni mbarikiwa, sote ni wabarikiwa ndani ya Yesu.
oh, kuna furaha tele.
Mimi ni mbarikiwa, wewe ni mbarikiwa, sote ni wabarikiwa ndani ya Yesu.
Ndani ya Yesu, oh, ndani ya Yesu, oh, kuna furaha tele. Yesu akisema ndiyo, nani apinge? Yesu akikubariki, nani apinge? Yesu akikuinua, nani apinge? Yesu akikukumbuka, nani apinge? Akisema utaenda ng'ambo, nani apinge? Mwenye baraka ni nani yoyo?
Ni Yesu, ni Yesu, anaweza yote.
Mwenye uzima ni nani mama?
Ni Yesu, ni Yesu, anaweza yote.
Mwenye baraka ni nani yoyo?
Ni Yesu, ni Yesu, anaweza yote.
Mwenye uzima ni nani mama?
Ni Yesu, ni Yesu, anaweza yote.
Mwenye neno la maisha yako ni nani?
Ni Yesu, ni Yesu, anaweza yote.
Naomba tu mahali ulipo mpenzi mtazamaji, hakikisha umeenda kwa YouTube channel yake na unaweza kusubscribe, ulike, ucomment na ushare. Utakuwa umesaidia pia kazi ya Mungu kwenda mbele na kumuinua pia dada yetu mahali hapa, kwa sababu ya kazi ya Mungu ni lazima isonge mbele na injili lazima iende mbele. Dada Mareza, tumerudi tena kipindi cha pili.
Yes.
Tumesikiza nyimbo zako, ni nyimbo nzuri sana, nyimbo za kubariki na kutia moyo kweli.
Amen.
Kama mtu alikuwa amevunjika moyo, najua wimbo wako unambariki mno. Nikuulize tu, uko na mipango gani hivi karibuni katika huduma yako?
Okay. Mpango yenye niko nayo saa hii, Napanga nipate mtu mwenye naweza fanya nayo collab.
Hapo hapo kwa swali la kolabo ningependa kurudi kwanza, nitakurudisha nyuma kidogo. Katika wanamuziki ambao wa music hapa Kenya, ni mtu gani ambao unampenda ama ni mtu gani alichochea kipawa chako unatamani siku moja ukikuwa mkubwa maybe uimbe kama yeye kwa mfano? Sasa wakati ulikuwa mdogo, lakini sasa najua unaimba. Kuna mwanamuziki gani ambaye alikuchochea ungetamani kuwa kama yeye wakati ukiwa mtu mzima?
Yeah. Yeah.
Yes. Nani utupatie?
Kwa nikitamani niimbe kama Angela Chibalonza, yeah.
Angela Chibalonza. Ehe, wimbo gani wake wa Angela Chibalonza ambao ulikubamba sana? Yaani ukisikia huo wimbo unasikia uwepo wa Mungu unashuka. Ni wimbo gani?
Umbali nimetoka.
Umbali umetoka. So tugusie kidogo tuone kama sauti inaanza kuelekea elekea huko.
Yeah.
Ndio hivyo hivyo, ukianza kwenda hivyo ndio unaenda huko. Hebu tuimbie kidogo umbali tu tusikie.
Umbali nimetoka na mahali nimefika, ndiyo maana nasema kwamba wewe ni Ebeneza, sio kwa uwezo wangu, ila ni kwa uwezo wako.
Ndio kwa uwezo wako mahali nimefika Baba, wacha nikushukuru.
Mahali nimefika Baba, wewe nakushukuru. E Baba, umenisaidia nifike mahali nimefika, maana wewe ni Ebeneza maishani mwangu we.
Umenisaidia nifike mahali nimefika maishani mwangu. So tunaweza fanya kolabo nzuri mimi na wewe. Si unaona tulikuwa tafuta mtu wa kolabo na niko hapa, imagine. Niko hapa mpenzi mtazamaji, hebu mwambieni dada yangu Mareza. Katika wale watu wanatafanya na kolabo, sasa nikumbuke tu niko hapa tu. Niko hapa tu. Asante sana dada, umeimba vizuri sana na Mungu azidi kuinua zaidi.
Amen.
Katika wale watu ambao ungetamani kufanya nao kolabo, sasa turudi hapo. Mimi ni mtangazaji, usiniweke mimi. Mimi ni mtangazaji, nazungumza kwa niaba ya mpenzi mtazamaji. Tuendelee.
Okay, mi huwa natamani sana vile mtumishi Sarah K anaimba, Ali Mukwana.
Yes. Sarah K.
Yeah. Napenda worshipers. Ni vile napenda kuworship. So napenda worshipers.
Okay.
Sababu naona Ali huwa ni worshiper, anapenda kuworship sana. Sarah K anapenda kuworship na wengine.
Na wengine.
Yeah.
So katika watumishi wa Mungu, yule ambao ungependa kufanya naye kolabo, uko tayari kufanya kolabo na dada yetu Sarah K, uko tayari kufanya kolabo na ndugu yetu Ali Mkwana?
Ali Mukwana. Yeah.
Na kuna utaratibu unapanga tayari wa kuwafikia ama tayari ni mwanzo tu wa ndoto and then utaanza kufikiria kuwafuatilia?
Ndoto tu, kila kitu naamini Mungu ndio huwa anafanya. So naamini Mungu atatenda siku moja.
Amina, amina. Asante sana. Katika huduma yako sahihi, ni tutarajie kipi hivi karibuni? Maana naona tayari so far tunazo nyimbo kama mbili ambazo ziko tayari kwa video, na ni kitu gani tunatarajia ama kile ambacho unaandaa sahihi ni nini tuweze kukaa tukijiandaa kusubiri kupokea?
Yeah. Yeah. Okay, kwa sahihi hizo nyimbo zangu zenye ziliharibika ndio nimeanza kuzirekod zote, nazirudia.
Unazirudia tena? Naam.
Alafu kuna zingine pia mpya zinaingia pia na record, hata kesho naenda kurekod mpya, si zile zenye ziliharibika.
Amen. Amen.
So kuna worship inakuja kwa njiani, kisha kuja mtajua tu, kwa sababu zikitoka nataka nitoe video zote alafu nilete.
Lazima utuletee. Lazima utuletee. Hapo ni sawa sawa.
Yeah.
Naweza kuuliza challenges gani umepata? Najua waimbaji kila mtu kuna challenges zake. Katika hii huduma ni challenge gani umepata huduma ya uimbaji? Kuna mahali unafikanga unasema natamani kazi ya Mungu ningeacha. Lazima kuna vile tunapitia kama binadamu, kama wanadamu. Ni kitu gani kilifika mahali kikaona kwamba ukaona kwamba hata naweza nikachana na hii huduma? Challenges ambazo tunapitia.
Okay, mi nilipitia challenges but I think nitaongea tu kuhusu moja yenye ilinivunja moyo sana, ile nzito zaidi.
Ile nzito zaidi, yes. Naam.
Vile nilianza kurekod, kuna kitu ilinivunja moyo. Nilipeleka nyimbo zangu, hazikutoka zote vizuri. Nilipeleka kama nyimbo 7, moja ndio ilitoka vizuri, na tayari unapata kama nilishatoa pesa.
All right.
So hiyo kitu ilinivunja moyo sana, kwa sababu ilikuwa nianze tena. So hiyo kitu ilinivunja moyo mpaka nikakaa for something like 2 years. So hivi karibuni ndio nikaanza kuimba tena.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo na ulikuwa kama Yona ametumwa mahali alafu akaingia meli ya kwenda kwingine kwanza.
Hapana, bado nilikuwa nataka kusikia Mungu anasema nini, kwa sababu saa zingine pia unaweza kujiita wewe mwenyewe. So Mungu anaweza tumia njia nyingi, mbinu nyingi ya kukuonyesha ya kwamba mimi sijakuita.
So bado nilikuwa nikimtafuta Mungu, nilikuwa nataka kusikia sauti ya Mungu.
Naam.
So after that nilisikia sauti ya Mungu na ndio nikaanza kuendelea.
Nimependa majibu yako sana, maana yana busara ndani yake. Nilikuwa nakusubiri mahali, lakini naona mtego wangu umeruka. Ni sawa, Mungu amekusaidia kuruka, ni vizuri sana. Ya, kuna jambo moja umezungumzia kuhusu unaweza kuwa umejiita bila kujua ya kwamba ukachanganywa ukafikiri ni Mungu amekuita.
Yeah. Yeah.
Unasikiaje sauti ya Mungu na unakuwaje na uhakika kwamba huu ni Mungu na si mawazo yako?
Okay, naona Mungu anataka nimtumikie kwa kupitia uimbaji sana.
Mhm. Mhm.
Yeah. Kwa sababu kuna vitu zinaweza fanyika, alafu baadaye unasikia sauti ya Mungu akikuambia mbona umeachana na kazi yangu.
Naam. Mhm. Mhm.
Yeah, kuna some shida shida unaweza pata, usikie Mungu akikuongelesha.
Mhm. Mhm.
So hapo utajua tu Mungu anataka nifanye kazi yake.
Kabisa.
Yeah.
Hapo umeongea kweli, maana pia naye Biblia inatuambia kwamba shamba ni kubwa lakini watendakazi ni wachache.
Yeah.
Mungu kuna wakati anafika anauliza maswali, ni mtume nani? Mungu hutumia yeyote ambaye yuko tayari, haijulishi kama ni maybe ni nguruwe ama ni punda ama ni ndege ule mweusi, mkunguru.
Yeah.
Mungu hutumia moyo ulio tayari.
Yeah.
So nafikiri nimefurahi pia kwa sababu Mungu alizungumza na wewe na ukaona umuhimu wa kurudi, maana umeketi pale, wewe ni mwanajeshi, ufalme wake unaumia mahali ambapo ni wewe ndio ungefunga ama ungesimama kwa hiyo zamu, ungefunga vizuri, adui asingeweza kuingia. Mungu azidi kupatia ufunuo mkubwa zaidi na kuweze kuongoza katika njia zake. Unatarajia kufanya nini? Mipango mikubwa hivi karibuni katika miaka miwili mitatu, miwili mitatu minne mitano, unatarajia kuwa wapi kama dada Mareza katika huduma yako?
Okay. Mimi nilikuwa natamani sana huku mbeleni niwe nikisikika kila mahali, si hapa Mombasa peke yake.
Naam. Hutaki kuwa mwimbaji mdogo mdogo?
Yeah, so
Kuna wimbo fulani wa Tanzania unanifurahishanga sana wa ndugu yangu, sijui anaitwa nani. Anasema kuitwa mwimbaji mdogo mdogo, hiyo si ndoto yangu. Mimi ndoto yangu ni kumiliki kuwa mwimbaji wa kimataifa.
yeah.
Naam.
Yeah, so kila kitu, kila mara you have to believe that you are the best. Yeah, ukisha believe hivyo, yeah, you must have confidence.
Amen, amen. Ni self confidence kwanza, muhimu sana.
So Mungu anaweza kukufikisha anywhere unataka, kwa sababu kila mtu huanzia chini.
Okay, amen.
Hao watu wote wenye wako juu walianzia chini.
Ni kweli.
So hakuna kitu ngumu, Mungu anaweza kila kitu.
Oh. Dada Mareza anaimba namna gani? Uko na wewe ni mwimbaji wa kipekee yako. Kwa mfano mtu akitaka kualika, mpenzi mtazamaji ameona nyimbo zako na anapenda kualika kwa ibada yake, unakuja na kikosi kama vile dada yetu Rose Muhando anakuja, ama wewe unaendanga peke yako mwimbaji wa kivyako?
Okay, it depends. Naweza enda peke yangu ama naweza enda na mtu.
Na kikundi, na mtu ama kikundi.
Yeah.
Wewe unaimba vipi pale na unatoa huduma kanisani naamini unaimba pale kanisani. Unaimba. So nyimbo zako pale kanisani unaziimba kivipi? Ukiwa peke yako ama ukiwa maybe na dancers, kitu kama hicho?
Okay, hiyo nini, hiyo Funguo ya Maisha huwa naimba nikiwa na dancers.
Naam.
Alafu hiyo worship kuna wenye nilitoa nao hiyo video. Okay.
Na au ndo unaweza kutembea nao, unaweza kutembea nao kila mahali ukialikwa.
Yeah, nikialikwa kama wako free naweza enda nao, kama wako free pia naweza enda peke yangu.
Okay, kama waja peke yako.
Yeah.
Alright, hiyo ni vizuri. Na unakubali ama unakubaliwa kutoka kanisani kwenu? Maana najua kuna kanisa zingine zinaweza kuambia watumishi wake huko, msitembee tembee. Nafikiri unanielewa. So sijui kama upande wa mtumishi Joshua amekupatia kibali cha kuweza pia kama unaalikwa na watu unaweza ukaenda ama ni utumike pale.
Okay, naona hakuna restriction kwa sababu mtu akitoka anahubiri tu Injili. So hakuna any restriction. Yeah.
So na yeye ukupatia blessings wakati unaalikwa mahali, anaweza kupatia blessings kwamba nenda mwanangu.
So it depends, ukimwambia unajua kuna mtu mwenye anaweza amua tu kutoka na kuenda. Mtu anakuona tu.
Hiyo kwanza sio vizuri, na hiyo si Ukristo, maana kama uko chini ya mamlaka ni vizuri kwenda na ile mamlaka ambayo iko pale.
Yeah. Yeah.
Naam.
So ukimwambia atajua. Yeah. Na atakuombea.
Okay.
Lakini ukienda tu bila kumwambia hakuna vile anaweza jua.
Ni kweli. Na mtu akitamani kualika kanisani kwake ama crusade ama semina, ni masharti gani anafaa ajue ndio uweze kupatikana mahali hapo? Masharti gani atimize kwako ndio uweze kufika pale?
Kanisani.
Kuna mtu anaweza kualika, kwa mfano amepanga semina na napenda uje kuhudumu pale, ama amekualika kanisani kwao uende ukahudumu pale.
Yeah.
Sasa ni masharti gani lazima atimize ndo uweze kupatikana wewe?
Okay, I think mtu akinialika anaweza niongelesha mimi.
Mm.
So, akishaniongelesha mimi, sasa nitaambia wenye wako above.
Mm. Mm.
Yeah.
Kuna mfano sahii watu wanaanza kulia sana na waimbaji, wamesema waimbaji siku hizi mtu anakuambia hata kabla nikuje lazima uniwekee 50K kwa accounts. Sasa point kama hiyo ndio nilikuwa nazungumzia. Wewe unawekewa ngapi alafu ndio unapatikana?
I think hiyo sasa ni biashara. Kazi ya Mungu hakuna cha sijui niwekee ngapi, niwekee ngapi.
Mm. Mm.
So, kila mtu ako tofauti, watu wako tofauti by the way. Kuna wenye watataka wapewe before wafike, na kuna wenye wamejitolea kufanya kazi ya Mungu.
Mm. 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 Mm.
Yao wenye wanasema mambo ya pesa ni kama wao wanafanya kwa ajili ya pesa.
Mm.
Yeah.
Okay. Na unaweza kushauri vipi mtu ambaye ako na kazi sawa, alafu anataka kuacha kazi ili afanye huduma full time, unaweza kumshauri vipi kama dada Mareza?
Yeah. Okay, huduma mimi vile na feel,
Mm.
huduma haiendi bila pesa.
Mm-hmm.
Yeah. Unahitaji pesa ili ufanye huduma.
Naam.
So na feel tu unaweza angalia tu vile una balance kazi na huduma.
Mm-hmm. Mm.
Yeah.
No, kuna wale ambao wanasemanga mimi Mungu amenyotesha mimi, hii kazi inaniharibia huduma, nataka kuachana na kazi nimtumikie Mungu kikamilifu. Unaweza kumshauri nini yule mwanamuziki kama huyo?
Hapana, mpaka ufanye kazi kwa sababu
Mm.
okay, huduma unaweza fanya but hakuna vile unaweza labda unaenda unaomba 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 Mungu akuletee pesa na wewe mwenyewe ufanyi kazi. No, hiyo ni kujaribu Mungu.
Mm.
So you have to work hard first. Huduma iko na balance kazi na huduma. Hiyo kazi hapo ndio unapata kazi, nini pesa ya kufanya huduma vizuri. Yeah.
Mm. I think hapo umetoa ushauri mzuri sana kwa sababu wengi wanapotea hiyo njia. Unakuta mtu ameacha kipato, kama vile tulikuwa tumeongea kwamba huduma iko na side mbili, kuna side ya kiroho na side ya Kaisari.
Yeah.
Side ya Kaisari ni ile, kwa mfano ukienda studio hautaenda kuongea kwa lugha waambiwe dada umeongea kwa lugha sana, karibu microphone ndio hiyo, toa album zote hapo. Hapana, hapo kuna stima zinaenda, kuna bili zinalipwa, kuna moto, kuna hiyo mahali ulipo vyombo vinahitaji kulipiwa. Hapo ni pesa inazungumza, hapo sio maombi. Waimbaji tujue kutofautisha vitu vinavyohitajika kwenda kiroho na vile ambavyo vinahitajika kwenda kikaisari. Kikaisari ni kwamba ni pesa, lazima mahali pa pesa, pesa iheshimiwe na kanuni za pesa zifuatwe, na yale ambayo ni ya kiroho pia roho aheshimiwe na kanuni za roho zifuate. Ukijua kubalance hizo vitu mbili, nafikiri zinaweza kusaidia sana, hautawahi kuteseka, kwa sababu tumepata waimbaji wengi sana wamevunjika moyo tangu COVID ingie, hakuna CD, hakuna nini, hakuna nini. Sasa wewe upande wako unapata vipi kipato kupitia huduma yako? Maana sasa hii hakuna ma CD, hatuuzi CD. Sasa wewe kama dada Mareza unapata vipi kipato chako kupitia huduma yako, unakipata vipi?
Okay. I think vile nilitangulia kusema, mimi ninapewa support.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah, na mzee wangu anapenda hii huduma yangu sana.
Mm-hmm. Okay.
So ako tayari kusupport huduma yangu.
Mm-hmm. Mm-hmm. So upande huo hauna shida sana kwa sababu mzee ameshakuegemeza. Hiyo ni vyema. No, ni vizuri, ni vizuri.
Siwezi sema sina shida, maybe mtu ana will kusupport, someone is willing to support, anaweza support pia.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Na ni njia gani ungependa kusapotiwa? Kwa mfano, mtu anatokezea tu hapo, mimi nataka kusupport dada yangu Mareza. Unapenda ni njia gani ambayo ungehitaji msaada maybe mtu aweze kujitokeza nayo?
Okay, hata hiyo kurekodi labda mtu anaweza simama tu aseme, ah, dadangu, nataka nikusimamie kwa kurekodi, nataka nikusimamie kwa kutoa video.
Mm-hmm. Kwa recording.
Yeah.
Mm. So inaweza kuwa msaada ambao pia unakubalika.
Yeah.
Okay. Oh, sawa sawa. Mpenzi mtazamaji, dada yetu Mareza Mara na vibao vyake moto. Ni mwimbaji ambaye anachipuka ndo anazidi kukuja katika ulimwengu wa mziki wa Injili, na ningeomba sana mahali tulipo tumpatie support, maana watu kama hawa ndo wanafanya ufalme wa Mungu unasimama. Tunapata wahubiriji pande hii, tunapata waimbaji pande hii, unakuta tunainua ufalme wa Mungu pamoja. Anajitahidi sana, pamoja na kwamba kuna challenges katika huduma na jinsi ya kujibalance. Uzuri ni kama nimegundua kwamba yeye anaweza kujibalance vizuri akiwa mama wa nyumba na mambo ya huduma pia akifanya vizuri. Anapata pia support kwa mume wake, ambayo ningependa umzungumzie mume wako. Unajua maybe anaweza kuwa anakufuatilia. Unajua ni makosa sana usipomshukuru hapa.
Alafu baadaye mwambie baba nataka kwenda studio. Ni heri umshukuru hapa sahihi, alafu ndo aone pia kwamba umeappreciate ile kazi ambayo anafanya ya kusimama na wewe.
Yeah.
Muongeleshe tu, hii ni special dedication to your husband.
Okay, kwa bwanangu mpendwa.
Na uangalie kamera vizuri, naona nakuona.
Kwa bwanangu mpendwa Caleb Omita, nashukuru sana kwa support yenye unanipatia katika huduma yangu. Mungu akubariki sana na Mungu azidi kukuinua.
Alafu umemaliza hapo.
Amen.
Umemaliza hapo, Mungu ambariki basi.
Yeah.
Hapana, kuna moja nilikuwa nasubiri sana, maana huu ni mume wako, nasubiri sana hiyo mimi. Na unaijua tayari, mwambie tu alafu tusonge.
Nakupenda sana.
Sasa hapo sasa nimesikia vizuri, maana lazima asikie anapendwa. Huyo ni mume wako, lazima umpende, ama vipi? Mpenzi mtazamaji, dada yetu Mareza Malo na vibao vyake vizuri sana, na nashukuru pia mzee wake kwa kuweza kusimama pamoja naye, maana hii kazi si kazi rahisi. Unapata si wanaume wote ama wanawake wote wanasupport mwenzi wake akiwa katika huduma. Mara nyingi unapata vikwazo ni vingi, usifanye hii, usifanye hii, sitaki uimbe, sitaki hivi na hivi na hivi. Lakini ukipata mtu ambaye anasimama na wewe na anakusukuma katika mwito wako, hiyo ni jambo la baraka sana. Na hiyo ndio baraka number 1 kutoka kwa Mungu, kupatia mtu ambaye anaweza kasupport dream yako, anaweza kasupport aspiration zako. Dada yangu Mareza, nafikiri tunaelekea kukamilisha. Ningependa tu uweze kuzungumza na mwimbaji ama mtu ambaye angependa kuwa mwimbaji, umpatie ushauri wako.
Okay.
Mtu anatamani kuwa mwimbaji kama wewe, akikuona anasikia roho ya uimbaji pia inachangamka ndani yake, unaweza kumshauri nini? Hatua gani anafaa achukue?
Okay. Kwa waimbaji wapendwa wenye wanatamani kuanza mambo ya uimbaji, mimi naweza kutoa ushauri ya kwamba anything yenye unafanya yafaa uwe na confidence, believe in yourself, kwa sababu kama hujajiamini hakuna kitu unaweza fanya. Chochote unafanya, believe that you are the best. Nyingine tena, do not hurry. Ngojea wakati wa Mungu. God's time is the best. Nyingine, keep moving on. Usivunjike moyo. Yeah.
So la kwanza, self confidence.
Yeah.
Ya pili,
Do not hurry.
do not hurry, usiharakishe.
God's time is the best.
I think hii kitu pia tulizungumza jana na Reverend Fanis. Nimependa the way kuna vile kuna kuingiliana kwa mambo ya kwamba usiende watu Kiswahili na kambaya, usiende mbele za Mungu. Usimtangulie Mungu. Usiharakishe ukamwacha Mungu nyuma, ama usimwache Mungu akaenda ukabaki nyuma. So nenda na wakati wa Mungu. Go with God's time. Hiyo ndo number 2, si ndio?
Yeah.
Alafu number 3,
Never give up.
never give up.
Keep going.
Keep moving. Keep moving.
Yeah, keep moving.
Usiwahi kusimama, usiwahi kuchelewa. Keep moving. So hizo ni maneno matatu mazito ambayo tumepewa na dada yetu Mareza, ambao wewe ambaye ni mwimbaji ungependa kweli kufuatilia ama kuingia katika ulimwengu wa muziki wa Injili, ni vitu nafaa uangalie. Nenda na hizo vitu tatu, vitakusaidia. Mtazamaji pale anauliza, kwani dada yetu tunaweza mpata Facebook? Maana sasa kuna wengine wanatamani kuwasiliana na wewe, na ningependa pia kupatia nafasi uweze kusema mahali handle zako ziko, alafu ikiwezekana pia utupatie na namba ya simu ambayo mtu anaweza kuwasiliana na wewe.
Amen.
Karibu.
So ukitaka kunipata, ingia tu YouTube, search Mareza Malo, utanipata hapo. Facebook natumia the same same name Mareza Malo, utanipata hapo. TikTok the same same name, utanipata hapo. Yeah.
So katika handle zote Mareza Malo utampata. Hiyo ni TikTok, unaona Instagram?
Yeah.
Uko pia, uko digital eh?
Yeah.
So hizi zote yuko na unaweza kumpata pale Mareza Malo. Hiyo ndio jina lake, unaweza kumpata kwa hizo handle zote. Alafu unaweza kutupatia pia namba yako ya simu ili mtu akiweza kuwasiliana na wewe anaweza kufanya hivyo. Karibu.
Okay, namba ni 07 18 33 42 31.
Nitaomba urudie tena.
07 18 33 42 31.
Masaa ya kupiga simu. Mpenzi mtazamaji, ni mtumishi wa Mungu lakini pia ni mke wa mtu.
So tunaomba kuwe na ile masaa ya kupiga simu kwa sababu ya kuweza pia kuheshimu nyumba yake ili huduma ipate kwenda vizuri. Kwa hivyo at least mtu akipiga mchana hakuna shida mpaka saa 12 at least hapo mwisho. Masaa mengine unaacha mtu aweze kushughulikia pia mambo yake. Sijasema mpenzi mtazamaji, nimeleta tu, nimesema, nimemzungumza kwa niaba yake ili mambo ipate kuwa sawa. Dada yangu, tumefika mwisho, lakini ningependa kukupatia nafasi ya mwisho kabisa uweze kusema usia wako ama usia, yes, usia wako kwa mtazamaji. Utamwambia nini wakati huu mgumu?
Okay, mimi nashukuru sana kwa muda wenu yenye mmechukua kutazama hii show. Mungu awabariki sana.
Amina.
Yeah.
Amina. Kuna mtu maybe ungependa umpatia salamu? Kuna majirani ama kuna baba, kuna mama wanakuona mahali.
Yeah.
Unaweza pia kuchukua nafasi kabisa wasalimie.
Yeah. Salamu inaenda kwa baba wangu wa kiroho Apostle Joshua Mala pamoja na mama Reverend Emily Omala.
Naam.
Salamu tena natuma kwa bwanangu mpendwa Caleb Omita.
Amen.
Salamu natuma kwa waimbaji wenzangu wenye nimetoa nao video.
Naam.
Natuma salamu kwa Joshua Omala. Natuma salamu kwa Franco. Natuma salamu kwa Miriam. Natuma salamu kwa Halima. Na tena natuma salamu kwa Samson.
Samson. Au nafikiri kile kikosi cha watu waliokusaidia.
Yeah. Yeah.
Ni sawa. Kuna neno la mwisho maybe ungesema ama tunaweza tukafunga hapo?
Yeah. Mungu awabariki sana kwa kazi yenye mlifanya. Nawapenda.
Amen, amen. Dada yetu Mareza Malo nimeona polepole polepole sauti inaanza kupungua, lakini najua amezoea sasa, amepata sasa confidence vizuri, ako sawa. Ila tu nitapenda kuomba mpenzi mtazamaji, usisahau tafadhali kwenda kwa YouTube channel yake Mareza Malo, uweze kusubscribe pale, uweze kushare, uweze kucomment nyimbo zake na ulike, utakuwa umemsaidia na kumsukuma mbele. Kwa hivyo wewe ambao uko pale ungependa maybe kumwalika katika ibada yenu ama ukipenda kumwalika katika semina, nafasi ipo na ameshatoa nambari yake 0718334231. Hiyo ndo nambari ambayo unaweza kumpata na ukampatia pia mwaliko, anaweza kuja. Yeye anasema na mambo mengi, wewe ukishampigia tu mtapanga vizuri. Neema ya Mungu ikitosha anaweza akakuja, lakini kama kuna hili na hili mtaongea na mtapanga na kila kitu kitakuwa sawa. Dada yangu Mareza, karibu sana katika studio zetu za Raia TV.
Asante sana.
Ningependa kushukuru kwa niaba ya kikosi kizima cha Raia TV na kusema asante pia kwa kuweza kututembelea na kuweza pia kutupatia yale ambayo Mungu ameweka ndani yako. Mungu akuinue, Mungu akubariki na Mungu akuonekanie.
Amen.
Karibu sana, na tunasubiri vibao vingine ambavyo vile utatoa, tutakusubiri pia navyo hapa tuweze pia kupatia mtazamaji, maana ameshasikia na anasubiri. Ikipikwa tuwaletee wapate kukula. Mungu akubariki sana. Karibu tena kwa Shangwe Request, kipindi chako. Tumetoka kuongea ama kufanya mazungumzo na dada yetu Mareza Malo ambaye ni mwimbaji ambaye anaanza, hajaenda sana, ndo ameanza, na ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na utaendelea kumpatia support ile ambayo anahitaji kuwa nayo. Leo tulikuwa na mambo mingi mazuri na najua leo pia umebarikiwa kwa mambo mengi. Topic yetu ya leo tulikuwa tunazungumzia kuhusu toba ya kweli. Alafu verse yetu ya leo ilikuwa inatoka kitabu cha Luka mlango ule wa 19 mstari wa kwanza hadi ule wa 19. Alafu swali letu la leo ilikuwa ni kwamba nilitumwa na Mungu nikahubiri Tarshishi, mimi ni nani? Sorry, nilitumwa na Mungu nikahubiri nikatorokea Tarshishi. Mimi ni nani? A. Yeremia, B. Yohana, C. Yona. Hayo ndio majibu tumekupatia, lakini utachukua jibu moja lililo sahihi na uweze kututumia, nasi tutaweza kuisoma, maana tunaelekea kufunga kipindi. Tulikuwa tunatazamia kidogo mambo na toba ya kweli, na tulikuwa tunaangalia pia kwamba toba inahusisha nini. Toba ya kweli inahusisha kujuta kwanza ama kutambua makosa yetu. Hiyo ni pointi ya kwanza. Hakuna vile unaweza kwenda kuomba msamaha kwa Mungu ama kwa binadamu mwenzako wakati haujatambua ulimkosea nini. Ile maombi ya kusemaka kwamba Bwana naomba unisamehe zile ninajua na zile sijui. Unafaa utambue kwanza ulimkosea Mungu wapi. Maana hayo ni mazungumzo yako wewe na Mungu ama yako wewe na mwanadamu. Ama mwambie mtu kama nilikukosea unisamee. Umekosea mtu, Umekosea Mungu, tambua hilo. Ukishaweka kama, umeshapunguza nguvu ya toba, kwa sababu huyu mtu ameumia, huyu mtu kuna vile umemwathiri, ana machungu, alafu unakuja unamwambia kama nilikukosea naomba unisamehe. Hiyo sio toba ya kweli. Toba ya kweli ni kutambua kwanza makosa tuliyoyafanya kwa Mungu ama kwa binadamu mwenzetu. Jambo la pili ni kujutia ama kuhuzunika kile kitendo, kwa sababu ulimuumiza ama uliumiza moyo wake, uliumiza moyo wa rafiki yako, ama uliumiza moyo wa Mungu. Hiyo ni kujutia. Jutia kile kitendo cha mtu kuumia kwa sababu ya kosa uliyofanya. Na jambo la tatu ni kutafuta njia ya kutokurudia hilo kosa. Hiyo sasa ndio toba ya kweli. Na toba ikikosa hizi vitu vitatu, hiyo inakuwa ni toba ambayo haijakamilika. Kwa hivyo toba inahusisha vitu vitatu: kutambua kosa, kujutia kosa na kuomba msamaha, alafu kujaribu kutokurudia hiyo kosa. Kama vile tuliangalia katika kitabu cha Luka mlango wa 19, Zakayo mwenyewe aliahidi ya kwamba mimi najua kuna baadhi ya watu nilidhulumu na kuna vitendo nilifanya viko vizuri katika kazi yangu. Yeyote yule ambaye niliyemdhulumu nitamregeshea. Mali yoyote ambayo niliyopata kwa njia isiyo ya halali nitaregesha. Yeyote niliyemdhulumu nitahakikisha kwamba hata nitamlipa zaidi ya mara 4. Tunaona tayari ametambua kosa ya kwamba kuna watu aliwahi kuwalaghai, kuna watu aliwahi kuwatozesha ushuru mkubwa zaidi kuliko yale ambayo ako supposed kutoza. So alitambua tayari makosa yake. Ndio maana sasa akaenda katika hatua ya pili ya kujutia. Maana kufika kurealize ya kwamba umekosea mtu, tayari umeshatambua, umeshajua hapa ndio makosa ilipo na nahitaji kurekebisha. Ndio maana sasa akatafuta njia ya pili. Njia ya pili ama ya tatu ilikuwa ni kufanya jambo la kuonyesha kwamba umejutia kosa lake, ni kuregesha mali ama pesa ya wale ambao ulinyang'anya, wale ambao ulilaghai, wale ambao ulitapeli, waregeshee pesa zao. Hiyo inaonyesha kujuta na kufanya mambo yaliyo sawa. Sasa kuanzia hapo usirudie tena kitendo kama hicho cha kulaghai watu, cha kuweza kuwatoza pesa isiyo na mwelekeo na njia ya ujanja. Kwa hivyo ukifanya hayo mambo manne utakuwa umekamilisha ile tunasema toba ya kweli. Kwa hivyo hata tukienda mbele za Mungu ni vyema sana tuelewe Mungu anataka kuangalia tunaomba toba ya mdomo ama ni toba ambayo inatoka moyoni. Ile ambayo inatoka moyoni ambayo ni ya kweli iko na hizo vipengele vinne ambavyo tumetoka kuzungumzia sasa hivi. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, ni matumaini kwamba tunakumbushana tu ili tuweze kupata safari ya kwenda mbinguni pamoja. Mungu azidi kutuinua na Mungu azidi kubariki. Hapa ni Raia TV, kipindi chako ni Shangwe Request ambacho kinakujia kila siku kuanzia saa 4 mpaka saa 6:30 na kupitia mitambo ya nguvu ya Raia TV. Nasi tunasikia vizuri sana kwa pamoja na wewe mpenzi mtazamaji, na tunakamilisha kipindi chetu cha leo kusema kwamba wale ambao walipata majibu ya jana la swali tulilouliza, tulisema swali ni kwamba hakuna ajuaye wakati wala saa ila Baba peke yake. Nani alisema haya maneno? Hili lilikuwa ni swali la jana na tulipromise kuwajibu leo, na majibu yake yalikuwa ni Bwana Yesu alikuwa anazungumzia kuhusu mwisho wa dunia itakuwa namna gani baada ya kuuliza maswali, na akasema ajuaye ni Mungu peke yake. Swali letu la leo ambalo tunafunga nalo siku ya leo ni kwamba nilitumwa na Mungu nikatorokea Tarshishi, mimi ni nani? Nataka kuwapatia majibu kamili, alafu pia niweze kuwasomea wale ambao wamefaulu kupata wale wamefaulu kupata majibu iliyo sawa sahihi. Naona wengine wameandikia Yona, Yona wengine akaongeza kabisa. Mimi nimetaja Yona lakini akaongeza Yona Mbatizaji. Sasa sijui. Anyway, jibu lililo kamili ni Yona. Yona alitumwa na Mungu kwenda kuhubiri Tarshishi, Ninewe, lakini sasa alikimbia akatorokea kwenda Tarshishi. So ni Yona, sio Yohana. Wala ambao mliandika Yohana, najua kidogo nilicheza na akili zenu, maana nilikuwa nataka kuona kidogo, kuchangamsha tu kidogo akili nione kama utakuwa makini. So wale ambao wamepata nafasi ya kupata majibu iliyo sahihi, ninashukuru sana dada yetu Jane Ernestine kutoka Nairobi. Asante, ulipata jibu lililo sawa. Faustin Kabazula kutoka Pipeline, umepata pia jibu lililo sawa. Queen Helen kutoka Likoni, umepata jibu lililo sawa. James Safari kutoka Kilifi, jibu lako lilikuwa sawa. Anji Makonyi kutoka Kitengela, jibu liko sawa. Francis Mudhe kutoka Nyahururu, jibu lako liko sawa. Jen Riziki kutoka Kwale, jibu lako liko sahihi kabisa. Hilda Mwikali kutoka Mtwapa Majengo, jibu lako liko sawa. Absalom Shisia kutoka Kakamega, jibu lako liko sawa. Na Evelyn Ngoya, huyu ametoka mbali. Huyu ametoka Saudi Arabia. Jibu lako pia dada yetu liko sawa. Kwa hivyo hawa ndio wale walipata jibu lililo sahihi. Waliosema Yohana Mbatizaji, waliosema Yeremia, sikutaka kuwataja maana sasa nataka mjitahidi. Nikiwataja hapa nawataja katika utukufu wa kupata swali. Mpenzi mtazamaji, unaweza pia kunifuatilia katika YouTube zetu ama YouTube yangu pia Randleson Saab, utanipata pale official channel iko na reddish, black na white. Hiyo ndo nembo yangu. Ukiona hiyo jua ni yangu. Usiende comment kwingine maana utakuja nisaidia. Lakini nenda pale usubscribe, utapata nyimbo zangu pale na zingine za marehemu ndugu yetu Machichi, na nitaweka pia mipango ya kuweka zingine pia hapo. So nenda usubscribe, ulike, ucomment na unisambazie pia kwa marafiki zako wale ambao wanapenda muziki ya Injili, na utakuwa umefanya jambo la maana. Unaweza kunipata pia kwa TikTok, tuko ndani kabisa TikTok. Nashukuru na kusalimia pia mashabiki wangu wengi ambao wako pale. Mungu azidi kuwainua. Niko huko YouTube, niko TikTok, niko pia Facebook. Unaweza kunipata kama Randleson Saab, hivyo hivyo tu, na unaweza kuwa rafiki yangu, tunaweza kuwasiliana pale Facebook. Kuna page ya Shangwe Request iko pale, unaweza pia kuifollow, tukawa sote tunawasiliana na kupanga mikakati mizuri kuhusu kipindi ambacho unachokipenda cha Shangwe Request. Raia TV unaweza kutufollow pia, tuko hapo website, tuko TikTok, tuko Instagram, tuko YouTube. Hizi zote follow us at Raia TV. Na ukifanya hivyo utakuwa unatuinua na utakuwa unasukuma kipindi mbele. Sina la ziada mpenzi mtazamaji, nafikiri ni mwisho wa wiki. Ningependa kutakia mwisho wa wiki mzuri. Azin, leo ndio siku ya mwisho ya kipindi cha Shangwe Request hadi tena next week. Kwa hivyo napenda kutakia hii weekend nzuri, upate kuwa na weekend nzuri, upate kuwa na toba ya kweli ndani ya moyo wako, upate kurekebisha mahali ambapo tulikosana na marafiki, ulipokosana na marafiki zako, watu wa familia yako, kanisani. Kama ulikuwa umekosana na mtu yeyote yule, hakikisha kupitia leo somo letu la leo linatuambia ama linatuhimiza kufanya toba iliyo ya kweli. Wacha turekebishe wakati neno la Mungu linatuambia. Na kutakia baraka za Mungu na kutakia kila laheri katika maisha yako wewe pamoja na familia yako yote katika jina la Yesu Kristo. Itakuwa ni makosa sana nimalizie bila kushukuru wenzangu walionibeba, wako nyuma pazia, wamefanya kazi kubwa sana na nzito ya kuhakikisha nimefika katika nyumba yako na nimekuletea ujumbe huu. Nikianza na dada yangu Anet ambaye ako katika upande wa uelekezi akishirikiana na mwelekezi mkuu ambaye ni Fosto, wako wote standby, wana deal pia na mambo na upande wa kamera tulikuwa na dada yetu Rai, sorry. Ni dada yetu Rai ameshikilia upande wa kamera. Mungu azidi kumuinua na kumbariki zaidi. Na ningependa pia kushukuru dada yetu Clemens, huyo katika chumba cha kupeperusha matangazo kule juu, amefanya kazi nzuri sana na ziada. Mungu amuinue. Asante pia sana kwa ndugu yangu Steve, asante pia kwa sababu ya director wetu Bwana Andrew Lenga pamoja na Mama Ann Ambaga kwa kuweza kwa kusimamisha Raia TV na kuweza kuhakikisha tumewafikia vizuri katika manyumbani mwenu. Mungu awainue, Mungu awalinde na tuzidi kuombeana. Tuwe na toba ya kweli tukimaliza wiki hii na Mungu atatuonekania. Shalom, shalom, shalom.